Leo ni Januari 7, 2021, siku ya Ijumaa. Hii ni Mandai TV, kurasa za magazeti. Karibu mtazamaji wetu popote pale ulipo, ili tuweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Billy Daima na magazeti ambayo yamenifikia mezani mwangu hii leo ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mtanzania. Lakini pia katika habari za michezo na burudani nipo na gazeti la Champion na gazeti la Ijumaa. Vichwa vya habari ambavyo vimetikisa kwenye magazeti leo ni Ndugai mwisho wa enzi, kichwa hicho kinapatikana, lakini ang'atuka ni nani? Utaenda kufahamu hapa kwenye kurasa za magazeti. Spika Ndugai aweka rekodi ajiuzulu. Lakini Rais Samia apongezwa kila kona. Yametimia, Job Ndugai ajiuzuru. Ni baadhi ya vichwa ambavyo vimepewa nafasi kwenye kurasa za magazeti hii leo, nami nikusii ungana nami ili uweze kufahamu kwa kina zaidi. Jina langu mimi kama nilivyokuambia ni Billy Daima. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu. Nisipotezee wakati, nami nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandika Ndugai mwisho wa enzi, ajiuzuru uspika wa bunge akiandamwa kwa kauli yake kuhusu mikopo ya nje, akabidhi barua CCM na ofisi ya bunge. Wasomi waeleza sababu za kupigwa kila kona. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini utambulisho NIDA ya waita waliojiandikisha wakachukue vitambulisho vyao, ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Utapata habari hiyo kwa undani zaidi kwa wale ambao wamejiandikisha kwa utambulisho wa NIDA wakachukua vitambulisho vyao. Naandika hivyo gazeti hili. Lakini ukweli kuhusu Wakinga, utajiri na ushirikina, habari hiyo pia imeandikwa kwa kina kwenye gazeti hili la Mwananchi. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika ang'atuka, hatimaye Ndugai atangaza kujiuzulu uspika wa bunge, ni baada ya shinikizo kutoka kila kona. Ukurasa wa pili na wa saba habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Lakini mbio za kumrithi Maalim ACT Wazalendo zaanza. Habari hiyo nayo pia utaipata katika gazeti hili ukurasa ule wa 12. Lakini shahidi aeleza wenzake Sabaya walikiri kuwepo kupokea rushwa milioni 90. Ni habari ambayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe. Nyumba 99 za ezuliwa kwa mvua na upepo mkali. Lakini pia gazeti hili la Nipashe limeandika habari inayohusu michezo, inasema Yanga ya tamba imelamba dume. Ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Na nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Spika Ndugai aweka rekodi ajiuzulu, kilio uandikishaji Waziri Ummy ajitosa. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini radi ya ua watu watano, ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini pia nigusie kidogo habari hii ya Spika Ndugai kuweka rekodi ya kujiuzuru. Spika Ndugai jana kupitia barua yake ambayo ameiandika na kutumwa kwenye ukurasa rasmi wa bunge kule Twitter, imeeleza kuwa amejiuzulu nafasi yake ya uspika, na hii ni kutokana na baadhi ya watu kumshambulia kutokana na kauli yake ya kwamba nchi inaendelea kukopa na Pengine itapigwa mnada. Nikiachana na gazeti hili la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika Rais Samia apongezwa kila kona. Wananchi wengi wasifu juhudi zake za kuleta maendeleo, wasema hakuna nchi yeyote duniani iliyotajirika bila kukopa. Habari hiyo unaipata kwenye gazeti hili la Uhuru, gazeti kongwe kabisa la Chama cha Mapinduzi. Ndugai andika barua ya kujiuzulu. Gazeti hili pia limeandika habari hiyo. Kiama wazazi wanaoficha watoto chaja, ukurasa wa pili inaandika habari hiyo kwa undani zaidi gazeti hili la Uhuru. Kiama wazazi wanaoficha watoto chaja. Nikiliacha gazeti hili la Uhuru na nikamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika yametimia, Job Ndugai ajiuzulu, awasilisha barua kwa katibu mkuu CCM, aeleza sababu nne za uamuzi aliyochukua. Awasilisha barua kwa katibu mkuu CCM, aeleza sababu nne za uamuzi aliyochukua. Ukurasa wa tatu utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini uandikishaji wanafunzi hauridhishi, linaandika hivyo gazeti hili la Tanzania Leo. Chanjo ya uviko 19 ni kinga. Habari hiyo pia utaipata kwenye gazeti hili ukurasa ule wa pili. NEMC yatoa siku 3 dereva aliyemwaga kemikali Mikumi. Gazeti hili linaandika habari hiyo. Hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti ya Tanzania Daima ili uendelee kupata habari kwa kina zaidi. Na gazeti la Tanzania Daima linanifanya niangazie magazeti yale ambayo huandika habari za michezo na burudani. Niko na gazeti la Champion, lenyewe linaandika Simba mpya ya Chama inatisha. Kiko hapa kikosi ambacho kimeainishwa na Champion kinasema Manula, Kapombe, Inonga, Onyango, T Shabalala, Sako, Kanute, Mkude, Maukoro, Chama na Kagere, Matola au kubali mziki wa Mokolo. Lakini Simba wataja siku ya utambulisho, ni kwa utambulisho wa mchezaji wa Simba wa zamani ambaye anakipiga katika klabu ya RS Berkane kule nchini Morocco. Lakini Waarabu warudi tena kwa Mukoko. Mukoko anahitajika tena na Waarabu. Nkane atia neno Yanga. Pablo aanza na majembe mapya Simba. Katika gazeti hili la Championi, ukinunua nakala yako Ijumaa ya leo utazisoma habari hizo kwa undani zaidi. Nami nimalizie na gazeti la Ijumaa, gazeti ambalo huandika habari za burudani. Lenyewe linasema shisha kirusi kipya hatari, mastaa Harmonize nitawashangaza 2022, anasema Harmonize atawashangaza. Mrembo nipo na Mondi miaka 3 sasa. Ukurasa wa tatu mrembo huyo anaeleza yeye kuwa na Mondi miaka 3. Lakini maskini Menina anahitaji msaada haraka. Msaada gani? Katika gazeti hili la Ijumaa litaeleza habari hiyo. Lakini Kiba aweka rekodi ya pekee Afrika. Rekodi ipi hiyo? Gazeti hili utaifahamu. Wolper Tunda wawekewa madawa ya kulevya ni sumu. Hakikisha upitwi na gazeti hili ambalo lina stori za mastaa wetu wa Tanzania. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti hii leo kwa kulisoma gazeti hili la Ijumaa. Jina langu mimi ni Billy Daima. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Lakini kwa habari na maelezo, picha ambazo ni nzuri kabisa, hakikisha unatembelea ukurasa wetu wa www.mtaalammandai.com. Huko utapata habari na maelezo kwa kina. Bye bye, tukutane tena wakati ujao.